Tunapata misaada mengi tu, lakini inaishia kule ukanda ule wa mawe. Lakini leo walipokuja wenzetu nikamwambia hapana, wakasema kwamba idadi yao wanawatumia. Nikamwambia basi hii idadi yetu tuipelekeni Tondooni, shehia ya Tondooni, tuweze kutafuta mayatima tu, kwa sababu hii haijaangalia mfano wenye ulemavu, haijaangalia wale wenye maisha magumu, tumeiangalia mayatima. Na mayatima tumesema tuchukue kila nyumba, tuseme kwenye nyumba mna mayatima watano, basi tumpate mmoja, kwa sababu ataiwakilisha ile familia. Kwa sababu kama tukisema kila nyumba tumpe mtoto mmoja mmoja, itakuwa haitotosheleza, au sio? Kwa hiyo naomba sana hichi ambacho tumepatiwa tukipokeeni. Mwisho wa siku tuwaombeeni dua wenzetu au ambao wanatuletea misaada, tuombeeni dua ili Mwenyezi Mungu awawezeshe watuletee zaidi na zaidi. Aweze kutuletea zaidi na zaidi. Na tumefurahi sana kwa sababu nilikuwa nawaambia hapa tokea Ramadhani ianze misaada ilikuwa inakuja, lakini inakuja kule Micheweni, tunaita ukanda wa mawe. Lakini mlipotokezea nyinyi nikawaambia bora tubadilishe, twendeni na huku. Kwa hiyo hii tumechukua ni shehia moja ya Tondooni, lakini alhamdulillah tunao wanajumuiya hapa ambao wao wanasimamia watoto mayatima. Nikafanya naye mawasiliano akaweza kunipatia hawa. Kwa hiyo hawa ni wazee wa hao watoto, lakini walichokifanya pia wamekuja na watoto wao. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuruni na tunakuombeeni dua, Mwenyezi Mungu awajalie, awaletee, awazidishie zaidi na zaidi muweze kutusaidia.
Asante. Sisi tumefurahi vile vile kwa time yako kuchukua kuja kutu.
Kwa kweli ni wajibu wangu. Kwa sababu hawa wakilalamika hatujafutari, ina maana wanatulalamikia sie. Ndio nikakwambia nimefurahi nilipo popote, nikasema lazima nije nijumuike na nyie ili kuweza kulifanya hili kwa pamoja.
Asante.
Kwa hiyo la msingi tuombeni dua na tuombeni husnul khatima, kwa maana tuombee hatima njema. Lakini pia tuombeni dua viongozi wa serikali ambao kwamba ni wajibu wao, mara nyingi tunakuwa nao kwa shida na raha, wakaona kama ipo haja wafike wapi Makangale, waje waone na watu wa Makangale wenyewe ambao ni shehia ya Tondooni, na wao tuombeni dua. Lakini pia dua hizi zimfikie Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nchi kuwa katika amani na utulivu, kwa sababu tunasikia wenzetu wa Ukraine sasa hivi wanaonekana mashimo kwa mashimo wachafukiwa, lakini bado sisi tuko katika hali gani ya amani. Anaipata futari anashukuru, na anaikosa anashukuru. Lakini wako waja Mwenyezi Mungu ambao kwamba amewateua waja ambao wanaona shida za wenzi wao. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie baraka, awajalie mema, awajalie wastahili katika mali zao. Mwenyezi Mungu awajalie hatima njema, awajalie hatima njema, awajalie thaumu yenye makbuli, awajalie hatima njema. Kwa hayo machache, mimi nahisi kwa niaba ya shehia tumepokea sadaka ambayo kwamba imekuja, lakini pia kwa niaba ya jumuiya ya ISO, yani Islamic Social Service Organization, mimi nikiwa ni mjumbe na wajumbe wenzetu tumekuja kupokea msaada huu na tunaleta shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Awabariki viongozi wetu, awabariki na walioleta mali hii.
Mkaaji wa Mkiang'ombe. Nashukuru Mwenyezi Mungu na mtumewe sallallahu alaihi wasallam, Bwana Sultani bin Ameri na wenzake kutuletea msaada kama huu na riziki kama hii, na wakati wa mwafaka na Ramadhani atuletee tena bila kupita Ramadhani.
Kwa jina naitwa Halima Saidi Nassor, mkazi wa Maji Moja. Nashukuru aliotuletea msaada huu Bwana Sultan Al Ameir.
Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia, kutuletea au kutusogezea wafadhili mbalimbali, hasa hasa Bwana Sultan Al Ameir na wenzake kwa kutuletea misaada hii ya iftari na aina ya vyakula mbalimbali ili kuwasaidia mayatima. Kwa kweli wamewakumbuka watu ambao ndio na katika kipindi ambacho ndicho kabisa. Kwa tunawaombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyingi, awape baraka nyingi, awafungulie biashara zao, awafungulie kila amali zao njema, awajalie afya njema ili wawe na nguvu na uwezo wa kuleta misaada mingine zaidi.
Mimi niseme tu kwa kweli tunashukuru sana wale wote ambao wametupatia msaada ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Kwa kweli tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awazidishie heri nyingi, awajalie kila ambacho wamekitarajia waweze kukipata. Lakini wilaya tunashukuru sana hawa wote ambao wametuletea msaada, hususan Bwana Sultani Al Ameir na wenzake kufika ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni kuja kutusapoti wale ambao wana mazingira magumu. Lakini chengine ni washukuru sana wale wote ambao kipindi kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wamefika ndani ya wilaya yetu kuja kutuletea misaada ya aina mbalimbali. Kwa kweli sisi wilaya tunajisikia faraja kubwa, tunajisikia furaha kuona tunaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na baraka tele na furaha nyingi. Lakini nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote ambao wametusaidia, Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi, awaondoshee hasada, awazidishie kipato zaidi na zaidi, wazidi kuwasaidia kila mwenye mahitaji.